And that's why unaona ukichunguza mapastors wengi, especially hapa Kenya, ni vile tu siwezi taja majina. Most of the pastors, their first wives died. Many of them
Died ama walienda?
Died mysteriously. 99% of the churches in Kenya, the mega churches, I don't know about these kiosks, these kiosks hapa na pale, but I'm talking about these churches ambazo ziko na watu, 99% they are operating in using the powers of darkness.
Small, small.
Once you step on that altar, this man has finished you.
Unaambiwa upige magoti.
That altar labda iko na red carpet. Ukisimama tu kwa hiyo altar, upige magoti, akuwekee mkono, akuombe, I'm telling you, if you go and you disappear, usikose kuja hiyo church, you will have to die wherever you go. You will have to die.
Ladies and gentlemen, welcome back to Kenyaland TV show. My name is Silet Atieno, and today we have an amazing, amazing personality with me who is also a man of God. Ye mwenyewe ndamwacha introduce. Karibu sana.
Asante sana.
Umekuwaje?
Niko salama kabisa, nashukuru.
Okay.
Naam.
So labda unaweza wanzia kwa jina yako.
Majina yangu naitwa Pastor Edwin Mwaka. Naam.
Okay.
Mungu.
Ah, nice one. Kuna kwanga na hii notion ya watu saizi people are lovers of money, of which kwa Biblia na imeandikwa hapo mwisho watu watapenda sana pesa kuliko neno la Bwana. So labda unaweza katuambia kuna tofauti gani, like mtu anaweza tofautishaje wealth ya nini, wealth ya kiungu na wealth ambayo si ya kiungu?
Yeah. Ni vizuri sana, hiyo ni swali nzuri sana. Nowadays utapata ya kwamba hata sio nowadays, tangu kitambo, ukisoma hata kwa Bible utasikia in the book of Matthew chapter 4, Shetani aliambia Yesu ya kwamba if you bow down to me, I will give you everything that you want, all the wealth, all the money and whatever the fame, whatever you desire. So unapata ule ule tu shetani bado ndio yuko up to this time. So ni kujua mara mingi, kama kwa mfano mimi nilipokuwa naingia katika mambo ya kuhubiri that time, tukiingia tulikuwa tuna struggle financially. Unapata watu wanakuja kanisa but they don't give money, ama wanakuja kanisa but unapata sadaka ni kidogo. So hizi ndio vitu zilikuwa zinatuforce twende kutafuta some higher powers, unaona? So utapata ya kwamba wakati unaenda kutafuta hizi higher powers unapata there are so many things I can talk about the powers of darkness and how the only thing you need to do is to sign a contract. Kuna vile unaambiwa the masharti yako, shetani pia kuna masharti yake. If you do this and this and this, then I'm going to make you rich. So unapata wakati sisi tulikuwa huko tukiwa tunatafuta hizo power na fame, kuna contract ambayo tulisign. Unapata ya kwamba unaambiwa you should not talk to people ama preach about personal life ya watu. Just tell people about prosperity, tell people about God loves them, tell people these good things that they like to hear. God will heal you, but don't
But in real sense, hizo vitu zinafanyika?
Yes. Yes, inafanyika kabisa. They get healed, they get blessed, but but Now the power that is behind ndio question.
Na powers gani?
The power behind is the power of darkness, you see?
So let me ask you, Pastor, how can, ni sawa inasemekana shetani pia ako na nguvu ya kufanya hizi zote, but ni aje anaweza kuwa na powers ya kufanya hizi zote, yet on this other side pia bado the righteous ones bado ni ile yenye, okay, we know it takes time.
Yes.
How hizi vitu zina happen aje?
You know, many people don't like to be patient. They don't like patience, yeah? Because Mungu ako pia na njia zake vile anakubariki. Like living a righteous life. Sometimes it is not easy. Mtu akiambiwa ukae tu maisha mazuri ya kumpendeza Mungu, it seems hard to some people. So unapata the devil manipulates you.
Because anajua unataka, you need money, you need fame. Atakuja kukumanipulate so that akisha kumanipulate wewe, you will get these things. You will get money, you will get fame, you will get riches, but the only thing ambayo utakuwa nayo, you will not have peace. Alafu unajua kwa sababu you will not have peace because shetani hawezi kupea kitu bure. At the end of the day atakwambia, "Leta mtoto yako mwenye unapenda, leta wife yako." And that's why unaona ukichunguza mapastors wengi, especially hapa Kenya, ni vile tu siwezi taja majina, most of the pastors, their first wives died. Many of them
Died ama walienda?
Died mysteriously. Their first wives died mysteriously. Na ukitaka kujua utapata hao mapastors hata wengi wananijua. When mtu anataka kukua, labda anataka kufanywa kuwa archbishop, something like that, ama Anapandishwa cheo, kusimamia makanisa, utapata the wife dies in a mysterious way.
Yeah, kupandishwa cheo.
Wengi wako na wengi hata nawajua. So unapata utakuwa na peace after umepoteza mtoto wako na unajua ni nguvu za giza, after umepeana bibi yako na unajua ni nguvu za giza, you will not have peace. Utakuwa na pesa, utakuwa na gari, utaendesha magari kubwa kubwa, utaishi kwa manyumba nzuri, but you will not have peace because shetani hatakuacha, atakuja kuitisha another thing again, labda sacrifice ingine ya pili, labda mama yako sasa.
'Cause right now tunasikia hizo sacrifices si kama kitambo venye ilikuwa lazima umwage damu ama nini. Like there are tuseme much easier forms za kusacrifice. Maybe you can just go slaughter chicken ama nini. Za saizi ndizo hizo eti ni rahisi?
Yeah, let me explain to you about that. Wakati unaenda ku slaughter chicken ama kupeana mbuzi kwa mganga ama kwa whoever is concerned na hiyo mambo ya sacrifice, they will tell you, "We don't sacrifice human nowadays.
Please do.
Wewe leta mbuzi."
Nitasimamia kama
Nitasimamia hiyo. But wakati utaleta hiyo mbuzi, they will name hiyo mbuzi na mtoto yako, or they will name that whatever umeleta na bibi yako. So still ule ukisema umeleta mbuzi, after sometimes wakati utaanza kupata pesa, then your loved one will die under mysterious circumstances.
And is it a must?
Because you have given, it's a must. It's a must. I can talk these things if I had, ningepewa permission, I can give examples of people who have done that. Even some of the celebrities, I know them, who have sacrificed their beloved ones. I know.
For them at least to maintain.
I know one celebrity ambaye alisacrifice brother yake. I know that. And na watu waligundua. So when he was going to bury, siwezi taja ni wapi kwa sababu najua atajua. He was actually, watu walikasirika sana. They wanted even to stone him. And he's a rich guy. So these things happen. You have to sacrifice. Shetani hakuna vile atakupea pesa kama kwanza hujasign contract. Na hiyo contract iko na vitu, iko na rules and regulations that you have to follow. So kuna saa ingine shetani anaweza, ukisign contract, anaweza kukupatia assignment kama hutaki kusacrifice your beloved ones. Kuna assignment atakupea. Maybe uwe tu unachafua wasichana virgins. Una break the virginity of girls. Na nilishasema hii siku ingine moja. Unaona watu wanakuja kwa shule, wanasema wanakuja kuhubiri, and then wanawekea watoto mikono, wanaanguka chini, watoto wanakuwa obsessed. Then baada wameshatoka, those girls Watawatafuta, and then they will sleep with them, they break their virginity, and then they get powers in exchange.
wataenda kuwatafuta.
So kuna vile assignment yenye shetani atakupea. Mwingine atapewa tu assignment ya kusacrifice watu wao. So it depends. Ama kama we ni pastor, mostly in churches, you have to sacrifice your members. Wakati wanaendelea kuongezeka kwa kanisa, kila mwaka lazima watu watatu watakufa, waende kuzikwa. That is like that. Kwa makanisa inafanyika hivyo.
So unapata kwa makanisa kuna burial every year, watu watatu mwezi fulani, labda watatu wa sita na labda Disemba, unapata lazima kuna mtu wataenda kuzika watu.
And is it significant? Because tunaonanga kwa kanisa lazima kukuwe na ile kitabu ya mchango towards burial yenye usipochanga pia unaambiwa wewe yako ikifika, in case of anything, au yuko kwa kitabu ya kuchanga. I've heard of that in a number of churches.
It is like that. Some of the churches lazima unini. Kwanza hizi churches unajua unasikia lazima uandike jina kwa envelope ya uandike jina yako kwa hiyo envelope ya tithe. Those are dangerous churches. Sababu that is how they will get your name. Kuna churches zingine like kama zenye ziko Kiambu, you give, unapeana picha yako na unapeana majina na picha yako kwa hiyo church, then inaenda inawekwa kwa file. So ujui wanaenda kufanyia nini, because they have to follow wakishapata picha yako na jina yako, so ukishakufa, They just tick, huyo ameenda.
Details zako ziko.
I came across one of the church, a big church in Kiambu. I happen to be a friend, a very close friend of a bishop kwa hiyo church. So in his office nilikuwa na peruse hizo faili zake. Nikapata file iko na picha mingi na zingine zimetikiwa. So wakati nilianza kuinquire kwa nini hizi zimetikiwa, then I was told these ones are dead and others are still alive. So they tick, kisha kufa wanatick, wanatick mwingine hivyo, because they have to, that is the assignment ambayo shetani amewapea. They have to sacrifice their church members for them to get powers, for them to get fame and to get money.
Na sasa venye watu Yeah, and popularity.
Yeah, and popularity. The devil will always ask for human sacrifice. That is a must. Nobody should cheat you ati hapana, ati siku hizi they don't do it. It is like that. Human sacrifice, it's a must. When I used to be in those churches, I used to read those contracts, those agreement. Once you sign that agreement, then you have accepted that you are going to give whoever you will be told to give. They don't tell you. They just tell you that whatever we will ask you to do, are you in a position to do? You just say yes and you sign. And then you take that contract. They have offices. These Satanists, they have offices all over in Nairobi here. There are so many offices. I can tell you these are the offices of those people. Once you sign, then they tell you it's okay. Then they, whatever they do, I don't know. There is something like powers which you are given. Then you unaanza kuwa too famous. Then you attract many people. People come to church.
You attract favor.
Yes, people come to church. People love you. Even if you are preaching nonsense, they just love you.
You're just making comedy.
Have you ever gone to church? You listen to a preacher, then you wonder, huyu mtu anasema nini? You can't even get the point.
Kweli, kweli.
But people are shouting. People are on their toes.
They are very happy.
And celebrating. Those are the powers of darkness. Those are the powers of darkness.
So maybe you can tell us, is it really okay for just someone to be going to any church?
You need to be very careful, especially in Kenya. Me, I don't know about other churches. Me, I have been in Kenya, and I can assure you that 99% of the churches in Kenya, the mega churches, I don't know about these kiosks, these kiosks hapa na pale, but I'm talking about these churches ambazo ziko na watu.
Small, small.
99% they are operating in using the powers of darkness. That's why unaona you go to the church, if you are a visitor, they say, "Wageni simameni."
Yeah, tujue wageni.
Mtusalimu. So when wakati mnasimama and mostly unapata pastor ndiye anakaribisha wageni, the man in the house. Utapata anakuambia, "Kuja, kuja, wewe, kuja, kuja, kuja hapa." Then you go to the altar. Once you step on that altar, this man has finished you.
Unaambiwa upige magoti.
That altar labda iko na red carpet. Ukisimama tu kwa hiyo altar, upige magoti, akuwekee mkono, akuombe, I'm telling you, If you go and you disappear, usikose kuja hiyo church, you will have to die wherever you go. You will have to die because wakati unakanyaga hiyo carpet na unapiga magoti hapo, ama unaanguka, because mostly when they fall down, it is initiation. You are getting initiated to their gods. So unapata anafanya mkono hivi and then people fall down and they start forming, wengine wana roll kutoka huku mpaka huku, you get initiated.
Like they look possessed.
Ukiamka hapo, hauwezi toka hiyo kanisa tena. Your minds imeshachukuliwa. You will think about that church. If you are a woman, utakuwa unaenda kushinda kanisa throughout.
Baba ametuita.
Na hakuna kitu unafanya. Unawacha bwana na watoto, Unashinda church throughout.
Daddy. Unaenda.
Bwana anapiga kelele, sasa hii ni kanisa gani? Unaambia bwana, afadhali tuachane na wewe kuliko niache kanisa.
Kuliko niache kanisa.
Umekuwa obsessed sasa na huyo pastor. And whatever that pastor will tell you, you will do. Atakwambia toa nguo, utatoa. Atakwambia kuja ulale.
Utaona tu yenyewe ni sawa.
You will just do anything he tells you because you are obsessed, you are no longer using your minds. After some times ndio utaanza kujua, kufikiria, kujiuliza, what am I doing? Sometimes Mungu anakuwa tu wa rehema. Anaanza kukuondolea kidogo hiyo mashetani. Then you start thinking, na ni nini nimefanya? Then you start coming back to your senses. Unaona? So Mungu akikusaidia, you run away. But kama utakosa kusikia, you still go back.
Because Sometimes, okay, getting out of this bondage, sometimes it's quite a hassle.
That bondage.
What's the easiest way for someone to get out of that?
Me, I can just tell people to read the Bible for themselves. Because there are some things that these preachers teach which are not biblical. You start analyzing their teachings, then you ask yourself, where is it written in the Bible? You start wondering, and then you find yourself, nasema tu, "Ah, ni sawa." What I can just say, it is God who can, it is your brain, eh? Kuna tu ile brain yenye umezaliwa tu nayo. Ukienda kwa kanisa na upate weird things are happening there, you just run away. Just get out of that church. Because hakuna vile utasaidika if you don't get out of that place. Hata ukisema tu acha tu nikae, sometimes unaweza pata watu wanakuwa na ndoto. You are in the church, then you are having weird dreams about this pastor. You are having weird dreams about snakes. That is an indication that that church is not a good place for you. It is a demonic church. Unaona? And then unapata hiyo church ni matajiri ndio wamewekwa mbele. Wenye wanatoa pesa. Wao ndio wako mbele, kwa viti vya mbele, au ndio wanasikilizwa sana.
The first priority.
Pastor anaweza enda asimamishe Range Rover yake kwa nyumba ya tajiri mwenye anatoa pesa. Lakini wewe maskini utatumiwa mwalimu ya Sunday school, aenda kuone ukiwa na shida. So utapata vitu kama hizo ukianza kuona hizo signs, then you know this is not a good place for you, because the Bible says we should love everybody equally. That is the word of God. We should not segregate. Eti hawa maskini ndio pastor atakuwa anatembelea. Ah, no, hawa matajiri ndio pastor atatembelea. Maskini hapana. So most of these churches, wale wanatoa pesa sana, tithe, wanatoa pesa mingi, ndio wako very close na pastor. And those are the people who get manipulated because the pastor needs them to give money in the church to support his so-called vision. So he has to manipulate them using the powers of darkness so that they will give a lot of money in that church. You see, this is what is happening. And all is about the powers of darkness. Yeah. And you can easily know because people who are using powers of darkness, they will never preach the truth in the church. Hata kama dhambi itakuwa kwa kanisa aje, they don't speak about that. Unaweza pata mzee ako kwa hiyo kanisa ako na bibi wanne hata watano, lakini huyo mzee ndiye anabebea pastor mkoba, Ndiye ako close na pastor.
Si ndio?
Lakini kijana tu mwenye amekuja tu church hajulikani, apatikane amedunga msichana mimba, atatangazwa.
The whole month.
Anasimamishwa mbele ya kanisa.
Mbele ya kanisa na anaaibishwa. Then you start asking, how about this mzee mwenye ako na five wives and yet the pastor is not saying anything? You know, they are there to manipulate the rich people.
True.
And the rich people will do whatever they want to do as long as they are giving money in the church. The pastor doesn't care their lives. Wafanye vile wanataka.
They are good.
Let them bring money, tununue Range Rover, tuishi Runda, tujenge nini, watoto wasome shule kubwa kubwa, tuende ng'ambo.
Food ikue.
That is all they want. It's about money. So they don't care about your life. They don't care about telling you umedunga msichana wenyewe mimba wa shule. This is bad. They can't tell you that. Like I had a woman who ambaye aligongwa kwa church compound na gari ya mshirika, akagongwa na akavunjwa. So this woman called me, akaniambia aligongwa kwa compound ya church, but kwa sababu this lady mwenye alimgonga ndio pillar ya hiyo church financially, mambo ilipelekwa hivi. Hata kesi polisi walikuja wakahongwa, mambo ikapelekwa pelekwa hivi na huyo lady ako tu saizi analia.
Anahangaika.
No justice. Anahangaika, ni mgonjwa, ametumia pesa zake kwenda hospitali. So alafu ati wanakuja kufanya service pale penye this lady aligongewa, wanakuja wanaomba. So how can we explain that? Those are the powers of darkness we are talking about.
Where? It's much deeper than we think.
Wanakuja wanafanya service hapo mahali mtu amemwaga damu. This one happened huko Ting'ang'a huko. So how can we explain powers of darkness?
Wow.
Yeah.
Wow.
Powers of darkness.
So right now tunaona watu, kuna hii story ya eti if you need quick riches, unafaa kukubalia terms zingine. Kama saizi kule, there was a story going round that if you want money, be ready kwenda kuzikwa for like 3 days. How is this symbolic with our day-to-day life?
That's why I've talked about the contract. There is a contract you have to sign. This contract, once you sign it, they tell you there are so many things in that contract. They will give you money. They can give you money, a lot of money, millions of money. But you have to sign. Even in that contract, they can even tell you, you will live only for 3 years. So you have to accept. You will be famous for 3 years. And they even use the Bible. They tell you even Jesus lived for 3 years, 3.5 years. He was famous and he was known all over, but he never lived for long. So
They try to manipulate your mind through the Bible.
they manipulate your mind mpaka unakubali, unasema it's okay.
Kweli, it makes sense.
Then unapata where the problem comes, ukishapewa hiyo utajiri, umeanza kuenjoy pesa, gari kubwa, nini, then unasikia next year ndio unakufa. Sasa unajaribu kutoka. Sasa inakuwa huwezi toka. They will even now kill you now before that time. Sasa unapata, ndio unapatanga watu wanakimbia kwa mapastors, "Oh, please pastor, pray for me. These demon devil worshippers they are pursuing me.
I'm going through this and this."
Please, why can't you help me? Sasa anaenda kwa pastor mwenye hawezi kumsaidia. Pastor naye anasikia ni devil worshipper, anaogopa, ama anajaribu kuomba, power zake ziko chini.
Pasta anaogopa aje yet mapasta ndio mnafaa kukuwa na ile ujasiri ya kuface hizi ma darkness.
Now you see, You know, if you are in the world of darkness, you know the people who are also there. So you cannot go, you are from the world of darkness, tena urudi kwa mtu mwenye ako kwa world of darkness. So you know this pastor ako huko, huyo ako huko. Sasa you have to look for a pastor who is not there. And mostly pastors who are not there ni wale wako na kanisa ndogo ndogo, and then unajua huyu kweli hayuko, but unaenda unajaribu kupata msaada, their powers are, unajua pia the devil kuna vile anaonyesha, anaona hizi power za huyu ziko chini, hawezi kukombolewa. Sasa inabidi tu either auawe like that.
Akubali matokeo.
Akubali tu kuuawa sasa aende, because now ni contract alisign.
Okay,
ama wanachukua mali yao Everything inaharibika, magari zinapata accident, nini, nyumba zinachomeka, then unarudi tena 2.0.
Zero, hata zile zenye ulikuwa nazo kidogo utapata.
There is a singer ambaye alitoka Tanzania, a very famous singer. She came out, she wanted to come out. So when she came out, alikuja akakuja kujificha Kenya. Then mali yake ikaanza kuangamia hivyo tu, manyumba zake, magari, nini nini.
kupotea,
She came to point zero. Sasa akatubu nini nini, so she is now coming up now slowly by slowly. So ukikubali kutoka, vitu zenye walikupea lazima zitaisha. But unaweza kuwa unatoka already ulisha sacrifice mtoto yako, amekufa. So wengi wanaona, There is no point nitoke, wacha tu nikae.
Hauwezi mrudisha.
So anakaa and then pia yeye anakufa Tu.
anaendelea tu kusacrifice.
Because at the end of the day they will utaishi miaka mingi. That is, hiyo ndio contract yao. Yeah, huwezi ishi miaka mingi. Unasikianga hata kuna wimbo inasema heri ufurahie maisha mafupi.
Maisha mafupi ni simple. Bora enjoy.
Uenjoy maisha mafupi kuliko kuteseka.
Hebu tell me about these songs.
Song. You had it.
Tell me about these songs. Kuna kuanga na songs zinatokea saizi, inakuja ina hit, kila mtu ana vibe na hiyo ngoma, ana vibe na hiyo ngoma. How is it affecting our spiritual life?
Yeah, songs, unajua songs zina demonize maisha yako. That's why unaona ukienda kwa magari unasikia imewekwa juu.
Na huwezi complain.
Ukimwambia tafadhali songesha chini, ndio sasa anaweka juu zaidi.
juu Kabisa, eh.
Because hizo songs ziko na kuna energy, kuna demonic energy kwa songs. You get demonized when you are listening to those songs. So when you get demonized, utatoka hapo kwa sababu sio watu wote wako mature mwenye atasema, "Ah, hiyo ni wimbo ya secular, sina haja nayo."
Geuza.
Kuna mtoto ako pale mwenye ametoka shule, so anakuwa demonized and then anaenda nyumbani, anaenda anatafuta hiyo wimbo, alafu anaanza kuangalia,
Aone venye wanafanya.
Anakuwa possessed and then hiyo ndio lengo lao. So most of the songs unaona zinaimba zinawekwa juu sana hata kwa magari, especially matatu hizi. Kuna matatu pia za kimashetani tu. They are known, they are in the world of darkness. So lazima hizi songs mkiingia huko unalazimishwa kusikia whether you like it or not. Kasirike, ufurahi, Utawekewa juu kabisa usikilize, utoke kama masikio tu ina guruma.
Kama hutaki ushuke.
And then kuna watu wamekuwa possessed pale kwa hizo songs wakati wanasikiliza. You heard of a singer, Michael Jackson? He used to sing and then people could commit suicide in the crowd. So unaona vitu kama hizo. Just singing, somebody is singing and then somebody ana people collapse and then wengine wanaenda wana commit suicide. And yet it was a song. So it's not just a song, it is more than a song. It is a weapon, or it is like a machine, a machinery where Satan gets power to do what now, to access in the lives of the people. Na unaonanga hata watu wakishatoka disco, wale walikuwa wanaendanga disco zamani, unasikia you are empty, unasikia watu wanaita hangover. It's not about hangover. You have been emptied.
Ni nini?
Kila kitu imetolewa ndani yako, una feel hauna peace. Na utasikia disco tena next year unaenda tu. You forget about the hangover. You go again next time. Tena ukitoka you are empty. Tunapata sasa mtu anakuja anakaa na unapata hata mtu anaenda na commit suicide. Because hizo manyimbo zinatumika pia kupata sacrifice, kupea shetani utukufu, sadaka yake.
Kuna mwenye alisema eti during the wee hours of the night is when hizi operations zina happen kwa clubs and all that and all that, from 1 to 3 o'clock. Hiyo time kama unaweza isikupate kwa club. Why is that so?
Yeah, it is possible because there is a time ambapo sasa wakati sasa watu wamekaa kwa hiyo club inafika mahali sasa Shetani anamwaga nguvu zake kwa watu sasa. Then people are not themselves. Unaweza pata hiyo masaa ya saa 7, saa 8, unapata they strip naked.
Saa 8.
Now they don't fear anybody. They dance naked, and not one person, two people, but many people wame strip naked, and they can even do the they can make out mbele ya watu.
Mbele ya watu bila aibu.
Because now the enemy has done what? Amemwaga powers zake sasa. Yeah. Amemwaga powers zake sasa. People get possessed. You know what the devil wants is for people to be possessed. So when you are possessed, you can do anything. Ukitoka kwa club now you are possessed, you can go and kill your wife easily because you are possessed. It is no longer you. The enemy has now taken over. You can get out of the club and go and commit suicide. Like there are so many cases where people got out of the club, you wonder, kwa nini kama alikuwa anatoka kwa raha, why should he die?
Kweli.
It is about the devil receiving a sacrifice for himself. Yeah. So these secular musics, mostly, they are also demonic. They are demonic. You listen to the message behind those secular music, you find that there is something satanic about it. Although you cannot, they sing quickly so that you cannot understand, but they have actually blasphemed God.
Na hiyo time ndo unapatanga mtu amekaa chini with the lyrics, he or she wants to cram it.
Yeah.
Eh?
Without, especially watoto. Unajua some music mostly ina target watoto wako shule, colleges, universities. Hiyo ndio target ya music, because it is the quickest way, it is the quickest access, It is the quickest access of the demons into the lives of the people.
To harvest souls.
Fastest, sababu ni kusikiliza tu na kuweka, siku hizi kuna earphones.
Earphones.
Unasikiliza tu, unaweka loud, unasikiliza, then you get what the devil wants. So once you get what the devil wants, you know, our body was created to be the temple of the Holy Spirit, Either of the Holy Spirit or of evil spirits.
Kweli.
That's why ukiona mtu ameua bibi yake, amepiga, amefanya hivi, it is not him. At the end of the day, what have you done? Anaanza kushangaa, ni mimi nilifanya? Sababu hajui alikuwa possessed wakati alikuwa anafanya hiyo act. So ameshafanya, the demons get out of him. Then sasa anaenda anaulizwa kotini, uliua? Sikuua. So unaona sasa anaanza kujirudia, but already ameshafanya kitendo mbaya.
Kweli. So right now tuko na generation ingine yenye iko na ile attitude ya "I don't care, we only live once." But there is still a generation yenye wanai bring up ya sasa watoto wenye wamezaa. Ni nini yenye saizi, as a Gen Z parent, what will be the best thing that they can teach their children yenye itawasaidia maisha ya mbeleni?
What the parents should do to the Gen Z is just to guide them. These people are not bad, and I'm not against them at all, at all. They are supposed to be guided by the parents because, like, I watched a clip, it was in US, I think. The Gen Zs, many of them, they were around 300. They went to a supermarket and they were in T-shirts, and the T-shirts were written, "Jesus is Lord." And they went in different parts in a very big store. That was a supermarket here. They call it a supermarket in Kenya. So they started singing, and they could sing unisonly from different corners. And people who were in that supermarket were attracted. It was like the supermarket was actually changed into a church all of a sudden. So if this Gen Z can be guided, they can do good things. The only problem is that they are neglected. Nobody's listening to them, and that is why they grow wild. But if parents can guide them, the same strength they are using to do negative things, they can use the same strength To do positive things. Like the Gen Z can give us a president.
True.
If all of them wakichukua kura, wawache tu kuongea, waende wachukue kura na waseme 2027 tunataka mtu fulani akuwe president.
Wataweza mpush.
They can give us the president. Na kura ikiibwa, they go in the streets. Mwenye ameiba ataogopa because now itakuwa worse. So if they are guided to do the right thing, to follow the right path, they can do good things.
Kweli.
Especially in our country here, because there are people who are born when there is the technology is high tech. So they know many things. They are knowledgeable more than even their parents. So they are just needed to be guided. Please, can you do like this? Can you walk like this? Avoid this, do this. If they are guided properly by parents, they can make very good people in the future. Yeah, they can actually be used to change, to do what? To eradicate the injustices that is happening in the country.
Kweli.
Yes.
So as we wrap up, maybe you can talk to our viewers and tell them our topic for today was about wealth, the darkest side of wealth and the light side of wealth. So maybe you can talk to them on how they can like to trust the process.
Yeah, what I can tell my viewers is that in this world, we are living in the days whereby evil is escalating. I can say evil is prevailing. And what we need to do is to look at the future generation.
Kweli.
We as parents who have had it all, we should now focus on the future generation and we try to mold them. Because if we cannot mold this future generation, by the time these people come in our age now, they reach our age, I don't know how the world will look like.
Kweli.
Things may not be good. So I can advise parents because most parents don't have time with their children. And like me, myself, I cannot advocate for a boarding school. That is me.
Why?
To me. Because at the boarding school, a child is staying there without the parents for 3 months. Without a parent, akirudi, unasikia anaanza kusema that I'm attracted to boys if he's a boy, or if he's a girl, I'm being attracted to girls. So you wonder, how am I going to cancel? Hizo siku 3 amekuja, labda wiki 2 amekuja nyumbani za likizo, you cannot change him or her.
Yeah, kweli.
Because whatever amekuwa fed kule shuleni, hiyo ndio tu itakaa ndani yake. So you will need to pray. Hakuna kitu ingine unaweza fanya after that. Once they are spoiled, it is like that. And I would urge teachers also to try and do what? And fix good morals into this generation. Like life skills. They are supposed to stress so much on life skills. Not only in education, but they should also stress so much on other things that are affecting this young generation. That one will give us a bright future. So once we are gone old, the future will be bright, because the future is about the people who are coming to inherit the future after other people have grown old.
Kweli.
Yeah.
Okay, thank you very much. So maybe you can talk to your fans wenye wanaweza hitaji kukupata, wanakupata kwa njia gani?
Asante sana. Wale wanaweza hitaji kunipata, labda unipigie simu. Mimi napatikana kule Kamulu, Kangundo Road pale, na nambari yangu ya simu ni 0723 770 333.
Okay.
You can call me anytime so that we discuss and for prayers, or you can even come and meet me. I will really appreciate.
Thank you.
Okay. All right. To Kenyaland TV family, that has been my time. My name is Salet Atieno, and see you next time.